Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika Dominika ya tatu ya Majilio. Basi katika Injili ya Dominika ya tatu ya Majilio, basi tutaenda kujadiliana juu ya Injili iliyoandikwa na Yohani. Injili ya Yohani sura ya kwanza aya 6 hadi ya 8 na ile ya 19 hadi ya 28. Naendelea kuwahimiza basi kuendelea kusubscribe katika chaneli ya Padre Rogers Kiwango. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8 na ile ya 19 hadi ya 28. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohani. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kuwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Na huo ndio ushuhuda wake Yohani. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi ndiye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? Ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua nyinyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidimu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Betania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwepo Yohani akibatiza. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Dominika ya tatu ya Majilio. Jumapili iliyopita tulimjadili, tukamtafakari kwa kina muhusika mkubwa ambaye alikuwa na ujumbe wake, huyu Yohane Mbatizaji, ambaye alikuwa ni mtu wa kipekee, mtu wa kipekee ambaye alipata kuzaliwa katika uzao wa mwanamke. Alikuwa mtu wa kipekee kwa maisha yake aliyokuwa anaishi, maisha yake ambaye alikuwa na mtiririko unaoeleweka. Alichokuwa anakisema na alichokuwa anakiishi vilikuwa vinaendana pamoja. Sasa huyu Yohane Mbatizaji basi leo anatueleza kwamba ufalme wa mbinguni upo hapa duniani tunaoishi nao. Ndio maana kila siku nawaambia kwamba kila misa tunapoadhimisha misa, ufalme wa mbingu unajionyesha. Kila misa tunaiadhimisha tukiwa tumejiandaa, ufalme wa mbinguni unafunguka na kila mmoja anaweza kuingia. Kwa hiyo ni jukumu letu la kwenda kanisani kuweza kwenda kushiriki katika ufalme wa Mwenyezi Mungu anaofungua. Ndio maana tabernakulo vile vile basi ni mlango wa kwenda mbinguni. Kila kinachotoka basi kwenye tabernakulo, kila kinachotoka kwenye ufalme wa mbinguni basi tunapaswa wote kushiriki. Tujiandae tuweze kushiriki haya mambo matakatifu tunayopewa yanayotoka katika ufalme huo Mwenyezi Mungu anaotupa kila siku. Sasa leo tunazungumza kwa kinagaubaga katika kipindi hichi cha Majilio. Ni kipindi muhimu sana ambacho Yohane Mbatizaji anatueleza tujiandae. Na wakati mwingine tunafikiri ni anayeeleza Yohane Mbatizaji labda ni maigizo fulani ambayo tunataka tuyafanye tu kwa sababu tuko mambo ya tuko kanisani, inabidi tuyafanye tu kwa mazoea.
Lakini ubatizo ambao Yohane Mbatizaji anataka kila mmoja aweze kubatizwa basi ni ubatizo ambao kila mmoja unamhusu. Unamhitaji kila mmoja wetu kubadilika. Unamhitaji kila mmoja wetu kushiriki katika jambo hili. Inamhitaji kila mmoja wetu kuangalia maisha yake ya ndani na ya nje. Kila mmoja wetu tuweze kuangalia maisha yetu ya ndani na ya nje katika kuongoka. Katika kuongoka huko. Maana kuongoka basi, kuongoka ni kubadilisha mwenendo, kubadilisha makazi, kubadilisha mwenendo wa maisha yetu. Sasa inabidi tubadilishe mwenendo wa maisha yetu. Uongofu huo maana yake, ukiangalia katika lugha ya Kigiriki basi ni kubadilisha kichwa chetu, kubadilisha kichwa. Sasa mtu anaongea kubadilisha kichwa ni kuna maanisha gani? Kubadilisha vichwa vyetu, tubadilishe vichwa vyetu, tubadilishe namna tunavyofikiri, namna tunavyoishi, namna tunavyowahudumia wengine. Tubadilike katika kipindi hiki cha Majilio. Sasa ndio maana tunaambiwa kwamba lazima tukubali kuongoka. Kubali kuongoka na maana kwamba kubadilisha maisha yetu, kumfuata Mwenyezi Mungu, na kufuata ile ahadi Mwenyezi Mungu anayetupa siku zote ya kurudi kwake, ya kuweza kuwa wanadamu, tukule mfano wake anaotupa kwa kila siku. Ndio maana anatuambia kwamba tukikubali kubadilika, tukikubali kuongoka, kubadilisha maisha yetu, basi mtakuwa kama yeye. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 5, tukikubali kubadilika, kubadilisha vichwa vyetu, kubadilisha mwenendo wetu, tukakubali kumfuata yeye, basi tunakuwa kama yeye. Ndio maana anatualika tuwasamehe wengine. Sasa kuwasamehe wengine, wakati mwingine tunafikiri kusamehe basi ni jambo ambalo mtu unaongoka tu basi inatosha. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba upatanisho anaotaka ametupa tokea zamani, ametupa, anatusamehe tokea zamani. Anataka tubadilike, anataka tubadilishe mioyo yetu, tubadilishe maisha yetu, tubadilishe roho zetu, ili tuweze kuokoka, ili tuweze kupata kuweza kufikia ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yohane Mbatizaji basi huyu anabatiza, anatualika twende nyikani, twende nyikani. Nyikani ni njia ambayo basi ya kuweza kubadilisha kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye uhuru. Wakati mwingine tunakuwa kwenye utumwa, hataki kutoka kwenye utumwa, tunabaki kwenye utumwa wa dhambi, utumwa wa dhambi. Sasa anatualika tuondokane na utumwa wa dhambi, turudi katika njia iliyo huru, njia huru, njia safi, ili tuweze kufikia katika ile nchi ya ahadi. Watu wengi wanatumia huu msemo kwamba tunataka tufikie ile nchi ya ahadi. Sasa nchi ya ahadi tuifikiaje? Lazima tubadilike. Lazima tubadilike, tukubali kufuata haya maelezo anayotuambia, mafundisho anayotupa huyu Yohane Mbatizaji. Sasa yeye anatufundisha tutawezaje sasa kutengeneza njia hiyo? Basi ni katika njia ya kutafuta furaha, kuendelea kufundishana hapa na hapa, ili tuweze kuwa jamii basi yenye kufuata mwenendo ambao Yesu Mwenyezi Mungu anataka katika maisha yetu ya kila siku, tuweze kujielewa sisi na tuweze kumwelewa Mwenyezi Mungu. Sasa katika injili ambayo tumesikiliza, injili ya Yohane, basi kuna mambo mazuri ambayo tunapewa siku ya leo. Tunapewa mafundisho makubwa siku ya leo. Tunaambiwa kwamba huyu Yohane Mbatizaji ametumwa kutoka kwa Mungu, ametumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu anayeitwa Yohane Mbatizaji basi ametumwa na Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa ni mtu kati ya watu, mtu kati ya watu wengi, ambaye alikuwa na uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu alimpa uwezo wa kueleza, uwezo wa kuandaa njia hiyo Mwenyezi Mungu anayetaka kila mmoja wetu aweze kuweza kuongoka. Ndio maana tukisoma katika Injili basi ya Yohane, basi wahusika wakubwa wanaozungumzwa ni Yohane Mbatizaji Na Yesu Kristo. Sasa lazima kama jamii, lazima kama jamii tunayoishi, jamii ya Kikristo, basi tuweze kufuata mfano huo. Basi ndio maana jamii kama jamii ya wana wa Israeli basi waliweza kupita katika bahari ya Shamu waliposikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, waliposikiliza kuitwa walivyoitwa na Mwenyezi Mungu wakubali, basi Mwenyezi Mungu aliweza kuwapitisha katika ile bahari ya Shamu. Vile vile Mwenyezi Mungu aliweza kuondoa katika utumwani, basi aliweza kuwapa, waliweza kuona huo uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuwapa uhuru wao. Hii jambo la kwanza ambalo tunajifunza siku ya leo katika Injili ambayo tumeisoma. Jambo lingine basi tunaambiwa kwamba huyu Yohane Mbatizaji basi alikuwa kama shahidi, alikuwa anatoa ushahidi wa mwanga huu, wa nuru hiyo. Tunaambiwa kwamba alitoa ushuhuda, na huo ndio ushuhuda wake Yohane, ushuhuda ambaye alifanya kila mmoja aweze kuamini. Aliweza kuwa shahidi wa huyu mwanakondoo wa kumwelewa Yesu, ambaye atakayekuja, ambaye anatumwa na Baba, ambaye atatuletea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakayetuongoza katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kutenda yaliyo mema. Huyu Roho Mtakatifu ambaye ataletwa na Yesu Kristo alikuwa shahidi wa hii nuru ambaye itakayekuja, shahidi wa huyu mwanakondoo. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika Injili basi ambayo tumesikia Injili ya Yohane, basi jambo lingine ambalo linatupa mwangaza katika Injili hii basi anatuambia kwamba yeye hakuwa mwanga, bali alikuwa anatoa ushuhuda wa mwanga. Alikuwa anatoa ushuhuda wa mwanga kwa maisha yake, kwa ukweli na kwa upendo. Huyu Yohana Mbatizaji anatuhimiza tumwangalie Yesu. Tumwangalie Yesu Kristo. Anatuambia kwamba yeye ndo anayetupa mwangaza, anayetupa mwanga halisi, mwanga wa maisha yetu, mwanga wa ukweli. Anatoa mwanga kwa kila binadamu. Huyu mwanga ndio maana Yohana Mbatizaji anatualika kila mmoja wetu tujiangalie sisi, tujiangalie sisi. Ndio maana leo hii wewe kama wewe unaweza kuwa mwanga kwa wengine. Sasa unaweza, Yesu anatupa mwanga wa maisha wa kuweza kuelewa jambo gani la kufanya, jambo gani si la kufanya. Sasa sisi tunaweza kuwa mwanga kwa wengine. Sasa tunawezaje kuwa mwanga kwa wengine? Tunaweza kuwa mwanga kwa wengine kwa kutoa ushuhuda wa furaha, ushuhuda wa upendo kati ya sisi na sisi kama ndugu, kama marafiki, kama binadamu, kutoa ule upendo ambao tunao, ule undugu wetu ambao tunao wa kila siku, wa kuweza kujionyesha marafiki na maisha yetu ya kila siku. Sasa huu ndio ushuhuda ambao tunaweza kuonyesha kwa wengine. Sasa wakamuuliza, wakaendelea kumuuliza jambo lingine muhimu ambalo wanataka kumuuliza, wakamuuliza sasa, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wakamuuliza, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? Ni Eliya wewe? Sasa kuuliza swali hili basi linatuonyesha namna gani walivyokuwa wanataka kumuelewa, walikuwa wanataka kuelewa maisha yake, kuelewa nini alichokuwa anafundisha. Sasa Yohana anatufundisha vile vile kila mmoja wetu tuweze kuishi maisha safi, tuweze kutafuta maisha ya kumpenda Mwenyezi Mungu, maisha ya kuishi uhalisia wetu. Sasa ukiishi maisha mazuri watu watakuuliza wewe ni nani? Ndio maana yeye alikiri kabisa, yeye alikiri, alijibu. Basi walimwambia u nani? Toka majibu wala wanena we u nani? Yeye akajibu, yeye alikiri kabisa, aliungama na alikataa na aliungama, mimi si Masia, mimi si Masia.
Sasa tukiangalia katika jamii ambao waliotoka hii jamii, basi hii jamii ambayo Yohana Mbatizaji alikuwepo, basi walikuwa wana mawazo tofauti ya umasia. Umasia ndio maana walikuwa wanamuita kama Masia, walikuwa wanamuita Yohana Mbatizaji kama Masia, walikuwa wanamuita kama Eliya, walikuwa wanamuita kama Musa mpya, Musa anayekuja mpya. Lakini yeye alikataa. Akasema kwamba mimi sio. Akasema mimi naandaa njia ya Bwana, mimi naandaa njia ya Yesu. Anaandaa njia ya Yesu. Sasa njia anaiandaa Yohana Mbatizaji anatuambia njia anaiandaa basi ni njia ya uongofu, ambayo anataka kila mmoja wetu tujiandae, tumwandalie Bwana njia. Hawezi kuingia katika maisha yetu, hawezi kubadilisha maisha yetu. Ndio maana tukisoma katika Injili, katika kitabu cha Kutoka basi sura ya 3 aya ya 14 inazungumzia juu ya mimi ni nani, mimi ni nani, mwana wa Mungu, atumia neno la Mwenyezi Mungu. Sasa ili kuweza kufahamu sisi, wakati mwingine ili tuweze kujifahamu sisi, lazima tuweze kujielewa sisi si nani. Ili tuweze kuelewa sisi ni nani, basi lazima kujielewa kwanza wewe ni nani na nafasi yako ni ipi. Sasa Yohana Mbatizaji anatupa tena neno moja ambalo linatupa imani, anatuambia kwamba mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana. Anatualika kila mmoja wetu tuinyoshe njia ya Bwana. Tuangalie maisha yetu ya ndani, tunaishije maisha yetu ya ndani. Sasa Yohana Mbatizaji alionyesha maisha haya ya ndani ambaye alikuwa anasikiliza neno la Mungu na anasikiliza neno linavyosema. Ndio maana tualika kila mmoja wetu tuweze kusikiliza neno hili la Mwenyezi Mungu anatualika. Ndio maana tunaalikwa kila mmoja wetu tuende katika nyika. Hii nyika basi ni njia ya kuweza kusikiliza, njia ya kuweza kusikia huyu Roho Mtakatifu, ya kumsikiliza huyu Roho Mtakatifu anazungumza na mimi kiaje, anasemaje juu yangu, ananihimiza mimi nifanye nini. Sasa lazima tuende nyikani. Nyikani ni kutoka kwenye utumwa wa dhambi kwenda katika hali safi, kwenda katika uhuru wa kuweza kufika katika ile nchi ya ahadi. Ndio maana anatuambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristu wala Eliya wala nabii yule? Hii ni swali la mwisho ambalo alikuwa anaulizwa na Yesu. Huyu Yohana Mbatizaji basi alitumia nafasi hiyo kuwaeleza kwamba walikuwa wanabatiza na walikuwa ni mapadi hao basi, na watu walikuwa ni tunaambiwa kwamba walikuwa wanabatiza basi walikuwa ndio wao ili kuweza kuelewa vizuri basi wakamuuliza kumwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo, Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua, ndiye yule aliye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Anatuuliza, walikuwa wanabatiza basi walikuwa ni hawa walimu basi na hawa walikuwa na nafasi hiyo basi. Ndio maana walikuwa wanaogopa kwamba watapoteza nafasi yao, watapoteza nafasi yao ya kufanya huu utume wao. Ndio maana Yohana Mbatizaji anakiri kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini yu aja huyu mtu anayekuja basi ambaye hastahili hata kulegeza gidimu ya kiatu chake. Anatoa ushuhuda huo wa huyu Roho Mtakatifu basi ambaye atazungumza nasi. Sasa huyu Roho Mtakatifu atakayezungumza nasi tamkuta katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 11. Ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Yesu basi ambao si ubatizo wa maji, si ubatizo wa maji basi ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ambaye anatupa ubatizo wa maisha yetu ya ndani, anatupa ubatizo wa maisha yetu ya ndani, ambayo maisha yetu ya ndani ambayo yanabadilisha roho zetu, yanabadilisha roho za kila mmoja wetu. Ubatizo Yesu ambaye Yohana Mbatizaji ambaye anauelezea basi Kwamba huu ubatizo wa Yesu basi utabadilisha roho ya kila mmoja wetu, maisha ya kila mmoja wetu. Ndio maana sisi kama Wakristo basi inabidi tuonyeshe ushuhuda huo basi kwa kuwa wa kweli katika uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anayotufundisha kila siku. Uhusiano wangu mimi kama mimi basi utakuwa mzuri pale nitakapokuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Sasa kuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu, ili kuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu lazima tuanze kupendana sisi kwa sisi. Wewe kusema unampenda Mwenyezi Mungu wakati umpendi jirani yako, umpendi ndugu yako wa ndoa. Lazima tufanye hivyo. Ndio maana tuna huyu mtakatifu anaita Teresia, anaitwa Teresa wa Yesu, basi anatuambia kwamba yeye anayekuja basi hawezi hata wakati mwingine hatuwezi kumwelewa huyu atakayekuja. Wakati mwingine tunakuwa wagumu kumwelewa huyu anayekuja basi anayetufundisha. Ndio maana anakuambia kwamba huyu Yohana Mbatizaji anatuambia kwamba anayekuja basi yeye hataweza hata kutoa, hata kushika, hata kufungua, hata kuilegeza gidimu ya kiatu chake. Tunajua kwamba swala la kulegeza gidimu ya kiatu chake basi ni swala ambalo zamani kipindi hicho basi walikuwa wanafanya ni wale wafanyakazi wa ndani na watumwa walikuwa wanafanya kazi hiyo. Ndio maana Yohana Mbatizaji anatufundisha kwamba yeye hakuwa hata na nafasi ya kuweza hata kushika, hata kuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Basi leo tunaalikwa mimi na wewe basi tufuate huu ambao tunaofundishwa. Ndio maana haya yote yalifanyika huko Betania ng'ambo ya Yordani alikokuwepo Yohana akibatiza. Basi tunaalikwa kila mmoja wetu kuingia katika kipindi hichi cha Majilio, kiwe kipindi ambacho kinatubadilisha mienendo yetu, kinatubadilisha roho zetu, kinabadilisha mwenendo wetu. Tubadilishe mwenendo wa maisha yetu na tuweze kuwa mfano kwa wengine. Sasa tuwezaje kuwa mwanga kwa wengine? Tuwezaje kuwa nuru kwa wengine? Basi leo tunaalikwa basi kuwa nuru ya furaha kwa wengine, kuwa nuru ya kupendana sisi kwa sisi, ya kusaidiana sisi kwa sisi. Basi hii ndio Mwenyezi Mungu basi aweze kutusaidia ili kwa pamoja wote tuweze kufika katika ufalme wa Mwenyezi Mungu anaoitaka kila mmoja wetu aweze kuingia. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Tutaendelea kufundishana juu ya mambo mengi katika kipindi hichi ambacho Bwana Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kupata wokovu. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea subscribe katika channel ya Padre Roger Edward Kiwango. Bye bye.